Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli tumemuona Mheshimiwa Raila Odinga kwa mikutano yake ya hadhara katika Mombasa County, lakini ndugu zangu, tujiulizeni mambo anayozungumza gavana wa Mombasa kuhusu kashfa anayoitoa kuhusu Rais William Ruto. Sasa mimi nashangaa kama yeye mwenyewe ana madeni kiama katika county government hii, na alafu mtu huyu huyu anakimbilia kwa rais kwenda kuomba msaada. Kwa nini asiende kwa Raila Odinga? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad, wewe afadhali Ali Hassan Joho kuliko kuwa wewe. Wewe ndio ambaye huna maendeleo yoyote ambayo utatufanyia katika muda huu wa miaka 5, hakuna. Alafu propaganda mnayoipiga wewe na mbunge wa Mvita Bwana Machele. Sasa watu wa Mvita, angalieni vichekesho dunia nzima, mwachekwa nyinyi. Yale mazungumzo alikuwa akizungumza Machele, hata mtoto wangu niliwaambia hawezi kuzungumza kama Machele. Mtoto wangu azungumza vizuri, lakini yale mazungumzo alikuwa akizungumza Machele, huyu mkiteteta, huyu Machele ni kiteteta. Yale anayozungumza yaingia akilini kabisa. Huyu ni mwakili. Hata MCA wa Mombasa hawezi kuyazungumza yale mazungumzo aliyozungumza Machele na vile anavyo address na ule uvaaji wake bwana Machele ni vichekesho. Mbunge kweli huyu? Watu wa Mvita mmepoteza rada. Na haya tuliwaambia huyu si mbunge, Machele ni skauti. Leo wengine walia walipomwona bwana Machele yale alikuwa akizungumza, wana audhu billahi, audhu billahi ya nini? Nyinyi ndio mlichagua kiongozi ambaye hatazungumza lolote, ni bubu Machele. Ndugu zanguni, Raila anafanya biashara na wananchi. Yaani wewe Mkenya waingia barabarani kwa ajili ya Raila Odinga apate kazi, na wewe huna kazi. Raila Odinga huyu huyu anatuambia yeye watu waende State House. Kwanza angelienda kuangalia famili ya Ochuka. Ochuka kule wakina Ochuka kwa mea msitu hivi sasa. Hata mtoto mmoja wa marehemu Ochuka hajaenda kumchukua kumpatia kazi. Mtoto wa Ochuka hajaenda kumpatia kazi, atakuja kupatia wewe Raila Odinga kazi? Kwa hiyo ndugu zanguni, ya kwamba Raila Odinga haya anayotaka kuyaleta ni mapinduzi, lakini mapinduzi haya hayatafaulu kwa sababu alipatiwa muda wa kwenda mahakamani akashindwa Raila Odinga. Alafu viongozi wa Mombasa wanajidai wao wanamunga mkono Raila Odinga kwa huu maskini. Lakini mimi nasikitika na ndugu yetu Jacob Fikirini, yale ambayo alikuwa akiyazungumza mbele ya umma Caltex Kilifi nani Likoni, kwamba wewe Fikirini Jacob, ya kwamba ule umaskini uliokithiri ndani ya Kilifi umeutetea kiasi gani? Watu Kilifi wako na shida, wala huyazungumzii kwa vyombo vya habari wala wapi. Wewe ni Raila Odinga na kukashifu William Ruto, na pesa zaletwa katika county government ya wapi ya Kilifi, mbona huyazungumzii wewe Fikirini? Fikirini wewe uko katika biashara, na biashara yako sisi twaielewa. Mimi kama Profesa Naaman naielewa Fikirini malengo yako ni wapi, lakini Fikirini huna utetezi wowote wala utakaoutoa kwa raia wa Kilifi, bali wewe ni wale wale wa kuwanyanyasa raia wa Kilifi. Ndugu yangu Fikirini. Kitu chengine, mimi namuunga mkono ndugu yangu Ali Mwatsahu kwa matamshi aliyoyatoa kwamba na sisi tunataka kutoa press conference kuwa Raila Odinga yuatudhuru sisi kama raia, yuatunyima haki zetu. Kwa sababu leo Mkenya anapopata amani, yeye hataki amani iwe katika sehemu zao. Kwa nini? Hata sisi pia tutafanya maandamano ya kumwandalia Raila Odinga ya kutunyima fursa ya kupata amani. Lakini leo kama Raila Odinga anatishia serikali, anatishia umma wakose amani yao, anasema tususie biashara. Kuna wandani wangapi wao wa ODM wanafanya biashara? Kuna hata kama kuna mpaka masefesi ya wandani wa Raila Odinga tutataja sisi siku ya Alhamisi katika press conference. Watu wasusie kupeleka vyombo vyao katika hizi sefesi, na hawa ndio wanaomfadhili Raila Odinga. Tunakuomba William Ruto, hizi sefesi pia nazo uzichunguze, na kuna biashara nyingi za wandani wa Raila Odinga. Yeye anasema media.
Tunataka kujua hata haya magazeti ni akina nani, haya magazeti mwasoma sijui Nation sijui nini, tunataka tujue ni akina nani, kwa sababu sio tu Raila Odinga aseme, kuna mambo mengi ambayo yeye Raila Odinga anajua. Hizi media zinapozikuwa zikimkava wakati wa election. Raila Odinga leo atasema nini? Basi tutasusia sisi hizi TV pia ambazo ni wandani wa Raila Odinga kuangalia. Kwa hiyo Raila unapozungumza fikiria wasema nini, wananchi wana dhiki zao, wana shida zao. Kwa hiyo Raila watukumbusha enzi za mzazi wako ya kwamba raia kule kwenu walimrushia marehemu hayati Mzee Jomo Kenyatta mayai, walifanywa nini? Leo waturegesha kule kule Raila. Kwa hiyo wewe raia utakakokwenda kwa maandamano, basi jua si haki yako, ni haki ya Raila Odinga kumtafutia kazi. Na sisi tunakuomba Bwana Kithure Kindiki, Raila Odinga lazima adhibitiwe ndani ya nchi hii. Lakini leo kama ingekuwa ni mimi nafanya maandamano kiasi hiki, anazunguka kila mahali Raila Odinga na akamatwi, kwa nini? Anahatarisha amani ya wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mimi nawaomba, Raila Kenya hii anataka kuleta mapinduzi. Hii si maandamano, ni mapinduzi. Na mapinduzi haya lazima akamatwe Raila Odinga, adhibitiwe na serikali kikweli kweli. Kitu chengine tunafurahi, jana kulikuwa na hearing ya ndugu yetu Dr. Mkeni ndani ya mahakama, tukakuta mafaili zake hazionekani. Lakini tunawaambia bado ngoma iko pale pale. Tarehe 22 inshallah kesi ya Dr. Mkeni tena inaanza tena. Tutajua mwelekeo utakoko. Lakini nawaambia ndugu zangu, Ramadhani kuna watu katika hii kesi ya Dr. Mkeni watakwenda kule kule, wakina watoto wa Akasha wataenda, si mchezo. Dr. Mkeni, mimi nakupongeza kwa msimamo wako kukataa maelewano na hawa jamaa, ya kwamba lazima kesi iendelee, watu wapelekwe huko huko Ulaya wakapata haki zao, kwa sababu mambo yalizungumzwa ndani ya bunge la kitaifa, hayakuzungumzwa ndani ya bunge la kaunti. Kwa hiyo tunajua kinachoendelea ndugu zanguni. Dr. Mkeni utapata haki yako na wao watapata haki zao. Pili, ndugu zanguni, ni masikitiko tumeona wabunge walikuwa wakitoa basari, hususan mbunge wetu wa Jomvu alikuwa akisema wale waliompinga na wale ambao walimunga mkono wote ana haki kuwahudumia. Ni kweli, lakini mimi nilishuhudia mwenyewe mama mmoja alijaza akanyimwa basari, hakupata basari ndani ya Jomvu. Badala mimi kumnyamazisha yule mama, mimi pia walinisukasuka wale wa mabodyguard wa Mheshimiwa Badi. Hatari. Kwa hiyo Mheshimiwa Badi, sisi tunakwambia, tulisikia vilio vingi ndani ya Jomvu kwamba alipokuwako MCA wa Mikindani Bwana Renson Toya alikuwa akisumbuliwa na kikundi chako kwamba anapigwa Bwana Renson Toya, lakini kesi haziendi mahali popote. Tunakuomba Bwana Badi ama Wizara ya Usalama, hebu angalieni hao wanasiasa. Wanasiasa tunawaambia kila siku, wanasiasa ndio huleta tabu, alafu nyinyi mwasingizia raia. Mheshimiwa Badi, wale unaoandamana nao ni wahuni, si mabodyguard wako wala si nini, waangalie vizuri, ni wahuni. Mama anadhalilishwa, mimi pia nadhalilishwa kwa ajili ya nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Badi, wale unaofuatana nao ni wahuni, na kama wewe ni muhuni basi hatufai, hufai kwa mbunge wewe wa kuandamana na wahuni. Kwa hiyo Mheshimiwa Badi, tunakuomba kweli, wakazi wa Jomvu wote wana haki kupata basari, lakini sio ubaguzi katika sehemu ya Jomvu. Hii tunakwambia wazi. Leo ubaguzi ndani ya Jomvu, alafu unatamka wewe mwenyewe wale waliokupigia kura na hawakupigia kura wote wana haki watapata. Lakini vipi umama unamnyima? Hata mimi nisunduke kwa ajili ya huyu mama. Mheshimiwa Badi, na wewe ulikuwa kwa waona. Kwa hiyo wale kikosi unachozunguka nacho Mheshimiwa Badi ni cha wahuni, kwa sababu kilimsumbua hata Renson Toya alipokuwa kwa MCA. Haya tunaanakili sisi Mheshimiwa Badi. Si haki kumsumbua raia wa Jomvu. Alafu nasema Jomvu kweli wakazi wa Jomvu wanataka amani, lakini amani hii huanza na wewe kiongozi. Kama wewe kiongozi unafuatana nao ni wahuni, wewe ni nani? Kwa hiyo tunakwambia Mheshimiwa Badi, hebu jirekebishe. Nakwambia na uchungu niliyoyaona mimi Amani Primary. Hii Mheshimiwa Badi, hii likome. Kwa sababu si tabia nzuri kwa kiongozi kama wewe kuonyesha mfano kama huo.
Kiongozi hutembea decent, lakini kama kiongozi anatembea na wahuni, tutamwita naye ni nani? Ukitembea na mnuka vumba na wewe utanuka vumba. Mheshimiwa Badi, tunakwambia. Swala jingine ambalo tunawaambia ndugu zanguni, swala la ardhi ndani ya Jomvu, lazima safari tulivalieni njuga, kwa sababu tunaona madhara ambayo yanakuja ndani ya Jomvu ni makubwa kwa ardhi zinazomilikiwa na watu wasio kwa wenyeji. Na tuko na mbunge ambaye ni huyu huyu Badi. Kwa nini wewe Mheshimiwa Badi hutuambii madhila ya hizi ardhi ndani ya Jomvu? Lazima uyazungumzie. Leo mji wa Jomvu uko mji wa kiasilia, unapoteza asili ya Wajomvu wewe Mheshimiwa Badi. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mohamed Faki, tunataka kujua hii matatizo ulikuja na kamati ya bunge ya ardhi ndani ya Seneti imefikia wapi? Na watu wanalumba ndani ya Jomvu kuhusu masuala ya ardhi, Mheshimiwa Badi umeyanyamazia. Je, hili tatizo Mheshimiwa Badi unahusika ama ni vipi? Tunataka tujue sisi. Kwa sababu leo Mjomvu hana ardhi. Na wewe ndio kiongozi wao, na wewe kule ni kwenu. Leo watu wako wanateseka, wewe unanyamazia Mheshimiwa Badi. Hili jambo limenishika sana mimi. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale watakao kwenda kwa maandamano tarehe 20 kutoka Mombasa, hiyo ni shauri yenu, watakwenda kuwapata. Na Raila tarehe 20 hata kwenda State House atageuza kibati. Hata kwenda State House atageuza kibati, ataanza kuweka watu tena kwa uwanja, awaambie mambo sijui susieni mayai, susieni nini. Sisi Ijumaa tunatoa press conference ndugu zanguni. Na sisi tutasema wale wadani wa Raila Odinga wale wa hapa Mombasa wanaomiliki bidhaa fulani fulani ni kina nani? Alafu sisi, yeye anasema vyombo vya habari. La, vyombo vya habari vitasusia. Hata magazeti tunataka tujue magazeti wanaomiliki magazeti ni kina nani. Sio usome tu sio magazeti gani gazeti, tunataka tujue haya magazeti wenyewe ni kina nani. Pia nao tutasusia. Kwa sababu leo kama imefikia namna hiyo, basi sisi watu wa Mombasa lazima sasa tutaomba na sisi twende Lancaster tujitoe huku, kwa sababu sisi kule tunakopelekwa siko, ardhi tunapokonywa, sijui nini tunapokonywa. Kama vile ndugu zetu wa Zanzibar walizopeleka petition yao nje na wao wanapata haki zao, kwa nini sisi ndugu zetu hapa pwani tusiende nje na sisi kule haki zetu tukajitoa? Kwa sababu yale tu malengo tulionao sisi ndani ya Mombasa bado twagandamizwa kuwa maskini. Kwa hiyo tunawaomba, kuna process tunafuatilizia kwa kila embassy kuhusu mambao huu. Tunataka kujua mkataba wa mambao ni vipi, kwa sababu huu mkataba, kwa nini mpwani anadhalilika mpaka leo? Na mkataba wasema mwenyeji kwanza. Leo mwenyeji anasundukwa mpaka inafika hajui afanye nini. Ndugu zanguni, Raila Amolo Odinga, tunakwambia kwamba maandamano sio suluhisho. Ulipatiwa muda wa kwenda mahakamani ukashindwa. Lakini mimi nasema Mombasa ni mahali pa watu ambao nasema hatujielewi, hususan wabunge tulionao ndani ya Mombasa. Ile kauli alizotoa gavana wa Mombasa, shida ulizonazo wewe ni nyingi mno. Raila mbona hakusaidii? Raila mbona hakusaidii shida ulizonazo? Juzi tu Coast General imekatwa moto. Wadaiwa pesa za maziwa milioni 70. Watu wanakudai county government mpaka unakimbia raia. Wewe ni gavana wa kukimbia raia. Raia wanahitaji huduma, hakuna huduma yoyote ndani ya Mombasa. Leo unatuambia watu wa Nairobi, Mheshimiwa Abdul Swamad, wewe na Mishi Mboko. Hamuoni haya nyinyi? Na shida hizi mnazozifanya ni nyinyi. Sisi tunawaambia hatutaki maandamano Mombasa. Maandamano, chukua watu jamii yenu, watoto wenu, bibi zenu, tunataka tuone barabarani, Mheshimiwa Abdul Swamad. Lakini kama ni mkazi wa Mombasa County apoteza maisha kwa ajili yako wewe Mishi Mboko na Mheshimiwa Abdul Swamad na kina Badi, hii tumekataa. Na mtu atakapopoteza maisha ama atakayokanyagwa tomato yake, tunawaomba serikali wachukuliwe hatua kali hawa wabunge wa pwani katika mkoa huu wa pwani. Ng'oa mti, panda mti.